E bwana, mtanange bado unaendelea na hapa nipo na mshiriki namba 40. Ehe, mama shikamoo.
Marhaba mwanangu, mzima?
Mzima kabisa. Wewe unaigiza mama, si ndio?
Ndiyo, mimi mwigizaji.
Ni kitu gani ambacho kimekuinspire leo kuja hapa?
Nimependa na mimi nije nifanye hii audition.
Okay.
Mwenyezi Mungu akinijalia nikipita basi nitasema alhamdulillah.
Okay. Ni kitu gani ambacho kimekuinspire wewe kuja hapa leo?
Nimependa kuja kwa sababu naweza labda nikapita Mwenyezi Mungu akiniwekea mkono.
Okay. Okay.
Kwa sababu nimeshaambiwa hii sehemu yani nani yenu hii
Okay.
haina shida.
Ni uhakika.
Yani ni uhakika.
Tumenyooka.
Mmenyooka.
Ehe, katika tasnia hii ya uigizaji ni msanii gani ambao wewe unamkubali sana kutokana na umri wako? Kuna wasanii wengi wa kiume na wa kike. Kwa umri wako wewe unamkubali msanii gani?
Mwanangu, mimi nawakubali wasanii wote, lakini anayenikonga sana moyo Bistar.
Bistar. Ehe, mfano ikatokea umeingia kwenye chumba cha usaili kwa kutana na Bistar, utamwambia nini? Neno la kwanza la kumwambia Bistar utamwambia nini?
Salamu alaikum.
We, unampenda sana, unamkubali sana.
Yeah. Nampenda yeye.
Mfano ikatokea umepata nafasi ya kupita leo Gavoo, yani Gavoo itanufaika nini na uigizaji wako wewe kama mama?
Kwa kweli mimi nitaitendea haki. Nitafanya kile ambacho nitakachoambiwa nifanye. Nitakuwa mstaarabu, nitakuwa na heshima, nitamsikiliza mkubwa na mdogo.
Unawaambia nini vijana wadogo wanaochipukia kwenye hii tasnia ya uigizaji? Kwa kike kwa kiume ambao umewazidi umri?
Mimi nawaambia kama wameamua kuja kwenye sanaa ya uigizaji, waigize. Wafate uigizaji uliowaleta. Wasipitepite, yani wasikone kone.
Asante sana mama kwa kushiriki, nikutakie kila la heri.
Asante sana mwanangu.
Karibu sana.
Haya, pole na kazi.
Asante. Okay, bado tunaendelea na mtanange wetu. Mama, vipi unajisikiaje baada ya kutoka kwenye usaili?
Kwa kweli najisikia furaha. Nimefurahi. Kilichonifurahisha ni ndani huko. Majaji bwana wanakupokea vizuri, wanakuelekeza vizuri. Majaji yani ni watu ambao yani wale wenye roho kunjufu.
Ni changamoto gani ambayo umekutana nayo ulivyoingia?
Changamoto, mimi sijakutana na changamoto.
Umeua yani?
Niseme tu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ndo anajua kama nitakuwa nimepita au sijapita, lakini sijakutana na changamoto yoyote.
Okay, asante sana kwa kushiriki, nikutakie safari njema kwenye swala lako la uigizaji. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Okay.
Na nyie pia mmenipokea vizuri, kwa hiyo ni jambo la kufurahi na kumshukuru Mungu. Kwa sababu nyie tu kwanza mlivyonipokea, nikasema hapa na huko ndani patakuwa pako vizuri. Kweli nimekuta vizuri kabisa, yani wacheshi kama mlivyotupokea sisi huko nje.
Amen. Mmesikia jamani, hii ni Gavoo Media, bado tunaendelea na usaili. Watu waendelee kumiminika kuja kwa wingi zaidi. Mambo ni maresh, mambo ni bam bam, au sio? Una kitu gani cha mwisho cha kuambia watazamaji wanaokutazama sasa hivi?
Mimi nachoongea kwa watazamaji, kama mtazamaji wewe ni msanii, njoo. Njoo, njoo hapa kwenye audition. Haina mbambamba. Audition ni nzuri, wapokeaji ni wazuri kuanzia nje mpaka ndani. Majaji kule hamna shida, hapa wanaotupokea hawana shida. Ni wacheshi watoto wa watu jamani. Kama kuna atakaye walaumu, na lake kweli.
Kwa kweli atakuwa na la kwake jambo.
Atakuwa na lake jambo.
Okay mamangu, asante sana na asante kwa kushiriki.
Haya, nashukuru.
Karibu sana.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.